Changamoto tunayoiona sasa hivi ni changamoto ya kimalezi. Kwa nini watu wanashindwa kuwa wavumilivu? Hapa duniani hatuja hmm. Hapa duniani ili tutoboe lazima tuvumiliane, lazima tustahamiliane, kwa sababu hakuna mkamilifu. Mkamilifu ni Mwenyezi Mungu pekee. Na hata ukiona sijui labda ndoa zinaona, ukiangalia ndoa za wazazi wetu huko nyuma zilianza kukaa muda mrefu kwa sababu watu walikuwa wakistahamiliana. Sasa mtu anawezaje kustahamili? Umeona? Huku sisi katika Qur'an Mwenyezi Mungu anasema walal akhiratu khairul laka minal ula, kama akhera au mwisho wako, kama leo yako ni ngumu, Mungu anakwambia kesho itakuwa nyepesi, kama unamtegemea Mungu. Umeona? Lakini kama utaenda kinyume, kesho itakuwa ngumu zaidi ya hata jana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu tena anasema fa inna ma'al usri yusra, kila penye uzito patakuja wepesi. Kwa hiyo inawezekana sometimes Mungu ametujaribu tu, lakini tunamwangalia mtu anakaa, unaanza kumwangalia, yani babangu amengenipeleka shule, yani unaanza kumlaumu baba yako au unamlaumu mama yako kwa mtihani tu, au unamlaumu mume wako. Mara nyingine tunawalaumu mabosi wetu, yani huyu bosi wangu, yani hii kazi yangu, yani huu mshahara ungeongezeka tu kidogo, umeona? Lakini tunasahau huenda ikawa ni Mungu tu amekuhonda, ni mtihani tu, umeona? Sasa je, utasubiri? Kwa hiyo kwa nini watu wanakosa subra? Changamoto ambayo jamii yetu inaipitia ni watu tu kukosa subra. Tukiwa na jamii ambayo inajua sana teknolojia, inajua sana uchumi, lakini haina Mungu ndani yake, matokeo yake ndo tunaishi kwenye jamii ambayo, maana ukikosa Mungu basi tutakosa kuvumiliana. Tukikosa kuvumiliana tutakosa kusikilizana. Tukikosa kusikilizana tutakosa kuaminiana, na tukikosa kuaminiana tutakosa amani. Yaani kama kuna kitu ambacho utatakiwa kukitoa kwa ajili ya mtu mwenzako, awe Muislamu au asiyo Muislamu, basi mtakie amani, mtakie salama.